Emmanuel Kweka.
Emmanuel, umevaa jezi ya Manchester United. Wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba ya.
Dam dam.
Damu kabisa.
Leo bingwa hakika.
Mi bwana, mi bado na masononeko.
Kwa nini?
Na masononeko kwa sababu unajua TFF tufanyie ukatili sana na
Ukatili gani tena?
yaani kwanza hawajatuomba radhi sisi mashabiki. Unajua hakuna kitu kibaya kama sisi ndo tunakuja kuleta pesa uwanjani na mapato ili vilabu vyetu viweze kukua na mpira wetu wa Tanzania uweze kukua. Cha ajabu wanafanya maamuzi, wanawakumbuka kuomba radhi yani vilabu, lakini sisi wanachama ambao ndo wenye mpira wenyewe hatukumbuki kabisa. Hilo limeniumiza kwa kweli. Ndio maana yani hata kuvaa jezi naiona nzito. Sio kwamba jezi sina, jezi ninazo nyingi tu. Na mpango wa kununua tena unaokuja msimu ujao kwa sababu Simba naipenda. Lakini hata ukiangalia klabu yangu wenyewe bado ya Simba, Mangungu kama Mangungu mwenyewe nitakuwa tuombe sisi radhi. Kwa sababu kwanza sisi ndo tumemchagua tumemweka pale. Ila yeye anasimamia tu mechi ichezwe, kutukumbuka sisi hataki. Kwamba sisi wale ndo wanachama waliomchagua na ndo wanajaza uwanja. Anasema tu kwamba mechi ipo, mechi ipo, lakini hajatuomba radhi. Sisi tumekata tiketi mara mbili. Tumekata tiketi tarehe 8, tumekata tiketi mechi ya Berkane. Lakini zote tumeshindwa kuingia, yani tuna uchungu. Yani tunachoongea mimi naongea kutoka ndani. Yani hata jezi naiona nzito. Sio mimi naongea kwa sababu hata wanachama wenzangu ulipotoka wananiona na wataliona hili. Sio mimi tu naumia. Wengi wewe mwenyewe unaona dabi haijui kuwa hivi bro. Yani dabi anayojua mimi haijui kuwa dabi hivi. Hii dabi kwanza ya kihistoria ilikuwa iwe. Kwa sababu kwanza waamuzi wanatoka nje. Ni mara ya kwanza ligi yetu ya Tanzania kuchezeshwa na mwamuzi wa nje. Alafu pili ni mara ya kwanza timu hizi mbili Simba na Yanga kukutana, wametofautiana pointi moja na ndio mechi ya mwisho ya kuamua bingwa nani. Ndio mara ya kwanza. Kwa yani nimekaa kinyonge kama hivyo unavyoona kwa sababu ya hivyo tu. Yani watoke hadharani watuombe radhi sisi mashabiki, hata msimu unaokuja tuanze upya. Lakini kwa hivyo wanavyoenda hata sisi tutagoma kuja uwanjani.
Tukiachana na hayo, mchezo wa leo unafikiri utakuwa aina gani kwenye pitch?
Yaani kiukweli mpaka mimi sasa hivi ninavyoongea na wewe, kwa mimi ni za ndani nilizonazo, Simba tunaweza tukaingiza timu, lakini wachezaji wengi kuhalisia hawapo. Tunaweza tukafanya warm up, baada ya kumaliza warm up hiyo nakupa na utakuja kuniambia baadaye. Ukashangaa mechi dakika kadhaa tu mechi imeisha na Yanga akapewa pointi 3 na magoli 3. Ila kiuhalisia mimi sikufichi, wewe mwenyewe unaiona. Huo ni ukweli nakupa, ila utakuja baadaye utanitafuta na namba yangu nitakuachia. Ila hii hawataki kuwa wazi kwa sababu tunakuwa na viongozi ambao wanadanganya watu, yani wanaongea kwenye vitu ambavyo havina uhalisia. Na hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaona kuna vitu mnaviongelea, lakini wanaona kama mnawakosoa sana, lakini mnaongea ukweli kwa sababu lazima mseme. Huwezi kuona kitu kinaenda tofauti na watu wanavyoamini ukakaa kimya.
Sawa bana, nashukuru sana.
Okay, poa.
Mimi nikutakia kila la heri.
Hamna noma.
Na inshallah dabi itakuwepo, utaenjoy ball.
Yaani kama nitakuwepo, yani mimi bado sina furaha kwa kweli yani. Yani ipo.
Hata ukichukua kikombe.
Yaani hata nikichukua kikombe yani kinakuwa hakina raha kwa sababu yani raha ya kikombe bwana muwe wote pamoja. Unajua wa mikoani wote wajaje, ujue rafiki zangu wako mikoani huko hakuna hata mmoja alokuja. Yaani Arusha, Mwanza, Mtwara, Mbeya.
Wewe umetoka wapi?
Mimi hapa hapa Dar es Salaam, lakini na marafiki zangu huko ambao wako kwenye matawi, umeelewa? Na wanakujaga kila mechi ya dabi ninavyokuambia, lazima waje hapa. Lakini ninavyoangalia wenyewe nahisi wataniona, hamna kitu, hamna alokuja hata mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naumiza kwa kweli.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Hamna noma, poa.